Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, karibuni sana katika shughuli yetu ya mahafali ya tamasha ya watoto wetu katika madrasa Muzdalifa iliyopo hapa Chanika Vikongoro, Dar es Salaam. Tunawaomba karibuni sana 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 sana, ndugu wazazi, walezi, wageni wetu, karibuni sana. Ila nawahusia wazazi wenzangu, walezi, kuhusu kusoma Qur'ani kwa watoto wetu siku kama hii ya leo. Tunafurahi sana, na pia nawashauri wazazi wote katika kitongoji hiki na kitongoji chochote kile katika dini yetu ya Kiislamu, tuwapeleke watoto wetu madrasa. Sisi wamama tusome madrasa, tuijue dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani dini yetu ya Kiislamu ndio mwongozo wetu wa kila kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapa duniani hatuna lolote kuhusu tunayoyafanya mambo mengine tofauti na dini. Kwa hiyo tuisome dini yetu ili tumjue Mwenyezi Mungu wetu, tumjue mambo ya ahera, tuijue Qur'ani yetu ili tujue kuishi vizuri na jamii hapa duniani. Wito wangu kwa waumini wa dini ya Kiislamu, tusome sana Qur'ani, tumche Mola wetu, tuswali kwa nia moja, tuswali kikweli kweli. Kwani tunaposwali kiukweli ukweli, Mwenyezi Mungu anatukubalia swala yetu, na tunaposoma Qur'ani tunajua swala yetu tuswali vipi, na tuwaongoze vipi watoto wetu, tuwaongoze vipi jamii yetu, tuongoze vipi jamii yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaomba ushauri wangu, tusiwache watoto wakiwa wanazagazagaa tu mitaani wakati madrasa zipo na ni bure kabisa. Tuwapeleke madrasa watoto zetu wakasome, wamjue Mola wetu, waijue dini yetu, wawe watoto wenye imani ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mtume wetu Muhammad ndio kipenzi chetu sisi Waislamu.